Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wale ambao walibatizwa siku ya Sabato. Siku ya Sabato tulikuwa na ubatizo pale kanisani, na tunamshukuru Mungu kwa sababu walio wake waliomchagua waliweza kubatizwa. Na siku ya leo tuna ubatizo. Maji yapo, mchungaji yupo. Nini kinakuzuia usibatizwe? Na Roho wa Mungu yupo. Nini kinakuzuia usibatizwe? Hivyo nipende kusema leo tumebakiza fursa ya pekee kwa ajili ya kufanya maamuzi ya dhati kwa ajili ya kumkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, tunamshukuru Mungu kwa sababu katika mtaa huu tumetengeneza madarasa zaidi ya 70. Madarasa zaidi ya 70 yamekuwa yakifundishwa, yamekuwa yakibarikiwa na wainjilisti kutoka Mdokonyole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi ni wa pekee sana. Sasa si kama mpunge mkono hivi. Yaani wainjilisti ni wainjilisti tu bwana. Mwambie wapunge mkono, wamepunga vizuri kuonyesha kwamba wamebarikiwa na huduma waliokuwa wakiifanya. Kwa hiyo vijana, Mungu awabariki sana. Hebu na nyie sasa mpunge mikono. Ya, sasa tunasema tumetengeneza kanisa. Kwa kupitia kazi ya majuma haya tumetengeneza kanisa. Mwakani kazi itakuwa nyepesi, maana vijana wameingia kazini. Na vijana wanapoingia kazini, zile kesi za nidhamu Pastor Kibasisi zinapungua, maana vijana wameamua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tunapenda vijana waingie kazini ili tusikae mabaraza mengi sana ya kupruni vichwa vya watu. Maana ukitoka kwenye baraza la kupruni vichwa vya watu njiani unaweza kukutana na vijana wanakuvizia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametusaidia. Na hata sasa tunaenda kutafakari mchana wa leo jinsi ambavyo ameendelea kuwa mwema kwetu. Hakika nimeona mkono wa Bwana. Hakika nimekutana na wainjilisti. Hakika nimekutana na waimbaji. Na hakika nimekutana na wanakamati. Bwana Yesu asifiwe. Wanakamati wa uinjilisti, Mungu awabariki sana. Nilikuwa nafikiria jinsi ya kuweza kuishi na vijana wiki mbili. Kaona ni mtihani mzito kweli kweli. Kwa hiyo ila Bwana akanisaidia, tumeishi na vijana wiki mbili. Haikuwa nyepesi. Haikuwa nyepesi, lakini Bwana ametusaidia. Asubuhi ya leo tunaenda kutafakari somo zuri ambalo linaendelea kutusogeza katika kiti cha rehema. Tumekuwa na mwendelezo wa kujifunza masomo katika viwanja hivi. Na katika mwendelezo huo siku zote Mungu amekuwa akijitukuza. Na katika ibada ya leo tunaenda kuangalia somo linalohusu gharama ya Ukristo. Gharama ya Ukristo. Tuombe. Baba Mungu, tunakualika katika viwanja hivi. Ikiwa itakupendeza, nena kanene na mama yule. Ikiwa itakupendeza, nena kanene na baba yule, kanene na dada yule, ili ujumbe wako uweze kupenya katika masikio yake. Neema yako yatosha, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa vyombo, leo naamini umekunywa supu nzuri, maana nimesikia leo vyombo vikinena nami vizuri, na jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Gharama ya Ukristo. Wanadamu wengi hawaelewi gharama ya Ukristo. Na kwa nini hawaelewi gharama ya Ukristo? Ni kwa sababu ya mfumo jinsi walivyoupata Ukristo. Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye imani, wamekuwa hata kwenda kanisani wanalazimishwa, hata kwenda kanisani wanalazimishwa, Hata kanisani wakifika wanatulizwa, nyamaza, usitoke nje. Inawezekana hawaelewi gharama ya Ukristo. Kuna wengine wamejikuta automatic tu, wamelelewa na walezi ambao wako kwenye imani. Kwa hiyo inawezekana hawajaelewa gharama ya Ukristo. Kuna watu wengine wamepata imani kwa sababu ya misaada misaada tu. Inawezekana hawajaelewa gharama ya Ukristo. Kuna watu wengine wameipata imani inawezekana kwa sababu ya kufuata mkumbo. Inawezekana ndio maana hawajaelewa gharama ya Ukristo. Ukristo ni gharama. Na kwa sababu ya kutambua kwamba Ukristo ni gharama, leo tunaenda kuangalia mifano michache ya watu ambao walitambua gharama ya Ukristo. Na kwa sababu walitambua gharama ya Ukristo, walielewa nini wanapaswa kufanya. Katika kitabu cha Ufunuo 6:9 anasemaje?
Ufunuo 6:9,
Ndio?
Biblia inasema,
Ndio.
na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
Ndio. Anasema alipoifungua muhuri ya tano, alipotazama akaona roho za watu waliochinjwa. Yaani kuna watu walitetea imani mpaka wakachinjwa. Endelea.
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Yaani walichinjwa kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Endelea.
Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokutuhukumu wala kuipata haki damu yetu, kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Ndio. Wakalia kwa sauti kuu. Ndio. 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 Yaani katika kitabu cha Ufunuo 6:9 na kuendelea, anajaribu kukupa vionjo vya watu ambao walitambua gharama ya Ukristo, ya watu ambao walipitia machungu katika Ukristo, ya watu ambao waliilinda imani kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kuchinjwa. Tena wanaokuchinja inawezekana unaweza kupambana nao, lakini unatega shingo ili uchinjwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamilioni ya watu wamekufa kwa sababu ya kuweza kuitetea imani, na kwa sababu hiyo wamebakizwa watu wachache tu ili waweze kukamilisha idadi ya wale waliofia katika imani. Na kwa sababu mamilioni wameshawahi kuchinjwa, wameshapita katika adha, wamepita katika maumivu, wamepita katika mateso, anasema wamebaki wachache. Katika ibada ya leo natamani uwe mmoja wao. Anasema wamebaki wachache ili waweze kutimiza ile idadi ya wale waliokufa kwa sababu ya kutetea imani. Imani ya Ukristo kwa wale waliorithi wanaweza wasielewe, kwa wale waliofuata mkumbo wanaweza wasielewe. Ukitaka kuelewa vizuri, muulize Paulo. Muulize Paulo. Muulize Paulo. Anasema Paulo katika ile njia ya kuelekea Dameski, baada ya Roho wa Mungu kumsii kwa muda mrefu, sasa Mungu anatumia viboko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani option A imeshindikana, naenda kwa option ya viboko mpaka nahakikisha Paulo namrejesha. Kwa sababu hiyo twende kuangalia kitabu cha Matendo 14:22 anasemaje?
Matendo 14,
22 anasemaje?
Biblia inasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Ndio? Ndio? Ndio. Anaelezea kwamba imetupasa kuingia katika ule mji mtakatifu kwa njia ya dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wakitukanwa hapa, yani yule mama mi kuanzia leo namwachia kanisa lake, yani ile kwaya siwezi kuimba kabisa. Alafu kumbe neno alilosemwa halijamjeruhi. Wapo watu walichinjwa na kutoka kwenye kwaya. Wapo watu waliudhiwa, walisimama. Na leo tutaenda kuangalia mifano ya watu ambao walipata adhabu kali kwa ajili ya kutetea imani. Na mwandishi anasema kwamba wapo mamilioni, lakini sasa imebakizwa idadi ya kukusanya walio wachache ili idadi itimie ya wale waliokufa katika kutetea imani. Timotheo wa pili 14, wa pili 3:12 anasemaje?
Timotheo wa pili 3:14 Biblia inasema
Wa pili 3:12.
12, Biblia inasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Ndio. Anasema habari za wale wanaopenda kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Wale ambao wameamua kubatizwa wataudhiwa. Wale walioamua kuchukua fomu kujaza kuimba kwaya wataudhiwa. Wale walioamua kujitoa na kukubali kuwa viongozi wa kanisa wataudhiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umesema kaneno kamoja hata kovu una usoni. Mimi nimeamua niwaachie kwaya yao. Daktari alifundisha somo la afya ya akili. Kama umeudhiwa maneno madogo madogo ukasema nawaachia kanisa lao, tutaenda kwenye vipimo vya afya ya akili kujua kwamba ni mzima au sio mzima, kwa sababu kaneno kadogo ambako hakaja kuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu fulani sehemu fulani wakasema kuanzia leo hatutoi zaka na sadaka, na wakaacha kweli. Hivi maneno vidogo unaacha kutoa zaka. Kuacha kutoa zaka ni kukata mahusiano yako na Mungu. Yaani kuanzia leo mimi na wewe Mungu tusifanye, tusijuane. Alafu umepanda kwenye gari unasikia kishindo tuti, Mungu wangu, wakati umekata network. Au unamuita mwinjilisti njoo niombee. Wainjilisti mnapoenda kuombea watu mwe mnauliza wanatoa zaka. Yaani kama hatoi zaka, yaani mwambie kabisa mimi nakuombea lakini wewe sijui kama utapona. Kuacha kutoa zaka na sadaka ni kutengeneza kukata mahusiano yako na Mungu. Sasa amekuuzi mzee wa kanisa, wewe unaacha, unakata mahusiano yako na Mungu. Mzee wa kanisa ndio alikufia. Mzee wa kanisa ndio alikuokoa. Mzee wa kanisa ndio amesema anaenda kukuandalia makao. La hasha. Lazima urejee katika njia. Njia iliyo sahihi ni kubali kuisikia sauti ya Mungu. Hebu angalia mapito ya watu wa zamani. Yuda 1 fungu la 3 anasemaje?
Yuda 1 mstari wa 3
Mpaka wa 4.
Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Ndio. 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 Yaani mwandishi wa kitabu hichi na fungu hili anatamani kutukumbusha kwamba wale watakaoudhiwa na watakaoteseka sio wale ambao walikataa kubatizwa, sio wale ambao walikataa kuwa Wakristo. Anasema ni wale walioamua kumchagua nani? Walioamua kumchagua nani? Na mabubu hapo. Yaani iko hivi. Ndio maana Yesu aliulizwa swali, mbona wanafunzi wako hawafungi? Hawaombi? Yesu akamwambia, unajua kwa nini hawafungi na hawaombi? Hawa bado. Maana hawajasalimisha maisha yao. Sasa mtu ambaye hajasalimisha maisha yake, hata akilala analala vizuri. Hata hapati changamoto.
Ila waliosalimisha ni watu ambao wameamua kumtangazia hadharani shetani, kuanzia leo mimi na wewe basi. Wale walioamua kuwa Wakristo wamemfuata usoni shetani wakamwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi. Utakapoamua kubatizwa na kuwa Mkristo, umeamua umwambie shetani mimi na leo basi. Na utakapoamua kumwambia shetani mimi na wewe basi, kuanzia siku hiyo ndio siku ambayo matatizo yataanza kuibuka. Kuanzia siku hiyo ndio mateso yatakapoanza kuja kwako. Kuanzia siku hiyo ndio shetani atakapoanza kujiinua kwako. Kuna nyakati alikuwa anakuangalia kwa sababu alikuwa anaona hauna cha kumpotezea, lakini sasa ametambua kwamba unaondoka mikononi mwake, ndipo ambapo na yeye anapambania tonge. Na ndio maana jana tukajifunza habari ya ule mji mtakatifu kwamba wale waliowaasi watakapoona ule mji mtakatifu wataukimbilia, watatamani kwenda kuhudhuru, kwa sababu anatapatapa nao. Na hii ndipo ambapo shetani anapenda kuifanya kwa wale walioamua kuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitangaza kuwa Mkristo, umemwambia shetani kuanzia leo mimi na wewe basi. Na utakapomwambia tu mimi na wewe leo basi, utakapofunga mdomo na yeye anarudi kujipanga kwamba sikupotezi kirahisi rahisi. Ni sawa sawa na ndoa. Unaenda kumwacha mwanaume ambaye bado anakupenda. Unaenda kumwacha mwanamke ambaye bado anakupenda. Akamwambia hivi hivi kirahisi. Hamna. Sikubali. Nitahakikisha kila kitu nitafanya hiyo ndoa ya pili unayoenda hautadumu. Ndio shetani anaofanya. Anajua utakapoenda kufunga ndoa na Kristo, yeye ataenda kutafuta namna iwayo yote ili ile ndoa isifanikiwe, maana yeye bado anakutaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kuwa Mkristo, kubali kuwa kuna gharama ya Ukristo. Mathayo 7:15 anasemaje?
Mathayo 7.
15.
Biblia inasema,
Ndiyo.
jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndiyo. Ndiyo.
16.
Ndiyo.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Anasema hao watu mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Nenda fungu la 21.
21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo. Ufunuo 2:8. Anasema katika hichi kitabu cha Mathayo 7:15, hasa kuanzia fungu la 21. Anasema hata tukiamua kuwa Wakristo wote no problem. Yaani tukiamua kuwa Wakristo wote no problem. Problem itaanza pale tutakapoamua kuanza kuyaishi yaliyokuwa ni mapenzi ya Mungu. Tutakapoamua kuanza kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu, kila itwapo leo shetani atakuwa anarudi kujipanga. Kila itwapo leo atakuwa akirudi kujipanga. Na kwa sababu hiyo ana mpango wa kuhakikisha kwamba ule moto alioandaliwa usiwe wa peke yake. Anatapatapa. Ndio maana wajanja wa mjini wanasema kwamba kifo cha wengi ni sherehe. Na yeye ndio maana anajua ule moto haupaswi uwe kwa ajili yake. Anatafuta wengine ili ule msemo wa wahenga utimie kwamba kifo cha wengi ni sherehe. Soma hiyo Ufunuo 2:8 anasemaje?
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika,
Ndio. Ndio.
haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 9, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
Ndio.
Yaani anasema anajua dhiki yako wewe ambao umeamua kumchagua. Anajua mapito ambayo utapitia wewe ulioamua kumchagua. Lakini rafiki anasema jipe moyo. Anajua utapitia. Kwa wakati fulani inatakiwa ujifunze kuelewa kwamba haya yanayokuja kwangu ni njia ambayo Bwana ameiruhusu ije. Na kwa sababu hiyo hakuna jaribu ambalo litakuja kwangu ikiwa halina uwezo, sina uwezo wa kulimudu. Anasema na yeye ni mwaminifu, atakapoona linakuja atanitafutia njia ya kutokea. Yaani pale utakapokuwa katika yale yaliyo magumu, anasema njia ya kutokea atakuandalia. Pale utakapokutana na wale watu wenye nia ya kukutendea mabaya, anasema njia atakuandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hamjaelewa habari za wale vijana wanne. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Danieli wakati anafanya matukio yale alikuwa anatamani watu wawe wengi. Ndio maana anaambiwa kwamba hakuna kufanya ibada kwa Mungu. Na yeye Danieli anaenda kufanya ibada akiwa amefungua milango, wakati anajua nini kitatokea. Yaani Daniel alikuwa anataka kuiambia dunia kwamba hamjui na hamnielewi vizuri. Mtakaponigusa juu ya Mungu wangu, hapo ndipo nitakapowaonyesha jinsi mimi nilivyo. Na nguvu za Mungu wangu zitaonekana nyakati pale ambapo nyinyi mmetamani kunitikisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya mimi kama Mkristo ninapaswa kuelewa kwamba kumbe Mungu anapokuwa ameandaa mazingira ya kuruhusu mimi nijaribiwe, sio tu kwa sababu ya mazingira mimi kujaribiwa, anakuwa ana namna ya kuwatambulisha watu habari za yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa matatizo na wakati wa furaha ndizo nyakati ambazo Mungu anaweza kutambulishwa vizuri. Kuna watu wengine waliteseka, kuna watu wengine waliumizwa vibaya, kuna watu wengine katika nyakati za zama za giza walipigania imani yao. Soma habari ya kina John Huss, wakina Jerome, wakina Wycliffe, wakina Martin Luther na wengine. Kuna waliokatwa na misumeno, kuna waliokuwa na nguo zao walizivaa mpaka nguo zao zikaisha, baadaye wakageuza wakavaa magome ya miti. Kuna ambao walijiingia wakaingia kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, askari waliposhindwa kwenda kuwapiga kuwakamata, askari wakafunga pango na mwisho wakawachomea humo ndani. Kuna watu walipitia katika mateso makali kwa sababu ya kutetea Ukristo wao. Tutaangalia wachache ambao tutawapitia kwa haraka mchana wa leo, ambao hawa wanatukumbusha jinsi ambavyo watu waliodhamiria kuwa Wakristo na namna ambavyo walipitia katika changamoto katika Ukristo wao. Wa kwanza alikuwa ni yule Yakobo mkubwa. Yakobo yeye aliuawa kwa upanga na kutengeneza rekodi ya kuwa mtume wa kwanza kuuawa, na aliuawa kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Liangalie lile panga, alafu vuta picha unavyoenda kuchinja mnyama. Sasa Yakobo yeye ndo alipata vile. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona unavyoenda kuchinja mnyama, kamata miguu ya kuku, vuta mabawa huku, mpaka unashangaa kuku ametulia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna habari ya mtu anaitwa Mathayo alipokuwa Ethiopia, naye aliuawa kwa upanga. Uangalie upanga vizuri, alafu vuta picha jinsi ambavyo unaweza ukalaluliwa kwa sababu ya kuitetea kweli. Mtume mwingine alikuwa anaitwa Marko.
Marko yeye aliuawa akiwa Alexandria. Na huko alipouawa, kabla hajauawa alikokotwa kikatili kwenye barabara yenye kokoto na watu wakishangilia. Yaani alikuwa anakokotwa Marko, barabara ina kokoto zege, wanamburuza ngozi yake, alafu mashabiki mawakala wa shetani wako pembeni wanashangilia habari za kifo cha Marko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiachana na Marko kuna Luka. Luka yeye alitundikwa juu ya mti hadi kufa. Luka alitundikwa juu ya mti hadi kufa kwa sababu aliamua kumtetea Kristo aliye hai, kutetea habari ya Mungu aliye hai. Kuna mtu anaitwa Petro. Yule Petro alipoona wale watesi wanakuja, Petro akaanza kukimbia, maana alishajua jinsi vifo vyao vilivyo. Yaani unatafakari wenzako wamechinjwa chinjwa, wenzako wamedhuriwa. Petro akasahau, akaanza kukimbia. Lakini ghafla njozi ikaja mbele yake. Wakati anataka kukimbia asiuawe, anaona picha ya Yesu mbele yake. Akaangalia ule msalaba, akasikia maumivu, akasikia uchungu. Akamwambia, kwa sababu Bwana wangu mlimuua kwa kumweka kichwa juu miguu chini, naona mimi sistahili, sina thamani. Mimi naomba mniue kichwa chini miguu juu, maana sistahili kufa kama Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukaacha hapo, unakutana na mtu ambaye anaitwa Yakobo. Yeye alichukuliwa akatupwa katika kinara cha kanisa. Alipofika hapo akabondwa lungu la kichwa, alafu akapigiliwa na msumari kichwani, alafu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mmeshawahi kuona jinsi ambavyo tunaua mende, panya na kadhalika. Yaani huyu Yakobo amekufa kifo kama anauawa panya, maana ameshikwa kichwa, pigiliwa msumari, bondwa na lungu kwa sababu ya kutetea imani. Hebu fikiria unapigwa kichwani na nyundo. Ngapi wanaifahamu nyundo? Inawezekana nyundo hamwijui. Sasa ile pale, chukua na msumari, piga kwenye kichwa cha mtu. Kuna mtu mwingine anaitwa Bartholomayo. Yeye alifuatwa akaulizwa, je, Bartholomayo, upo tayari kuikana imani? Upo tayari kuukana Ukristo? Akasema sipo tayari. Akasema kama upo tayari. Bartholomayo alimshika wakamchuna ngozi, chuna ngozi, chuna ngozi. Unajua watoto 2000 wanaweza sielewe. Hata dokta naye sidhani kama unaweza ukaelewa hii kitu. Kipindi kile watu walikuwa wanachunwa ngozi kule Mbozi kule. Alipokuwa anakaa Mzee Msuya kule Mbozi kule. Mzee Msuya nilimkuta Mbozi anakaa kule, nikakumbuka ile habari. Yaani wale waliokuwa wanachuna ngozi kule. Sasa Yuda yeye alipigwa mshale. Nadhani wale wanaokaa sehemu za uwindaji wanaelewa. Andaa mshale, choma Yuda. Na mishale mara nyingi huwa ina sumu ndani yake. Wanasema ukija jitahidi usikuguse, ukikugusa tu umeenda. Maana ule mshale utakapofika utakuwa unafanya kila unapofanya hivi unatoa vibonge vya damu, vibonge vya damu, vibonge vya damu, vibonge vya damu. Huyu ni habari ya nani? Tomaso. Na Tomaso wakati Yesu yupo alikuwa anajifanya kama haamini hivi. Mwenyekiti, nipungie mkono.
Mlikuwa kabila moja na Tomaso. Tomaso alikuwa anajifanya kama amini hivi. Sasa baadaye naye alikufa kwa ajili ya kuitetea imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa Matia, alipigwa, baadaye wakamkata kichwa. Nakumbuka hao watu walikuwa na nguvu sana, ila wakati wanakatwa vichwa walitulia, kwa sababu walikuwa wanatetea nini? Imani. Kuna mtu anaitwa Barnaba, yeye aliwekwa mtukati na mawe, pigwa mawe kweli kweli, pigwa mawe kweli kweli, pigwa mawe kweli kweli. Sauti yake ikawa inasikika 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 inasikika, baadaye ikabaki kwa sifuri. Sauti ilipobaki kwa sifuri ikaenda ikawa negative, habari yake ikawa imeisha. Kuna mtu anaitwa Paulo, alikatwa kichwa akiwa Rumi. Kuna mtu anaitwa Stefano, alipigwa mawe mpaka akafa, kama ambavyo Barnaba alipigwa mawe mpaka akafa, na yeye Stefano alipigwa mawe mpaka akafa. Rafiki, kwa nini nimekupatia mifano ya watu 17? Nataka unielewe kwamba kupitia visa vya watu hawa 17 Mungu ameviacha hewani ili mimi na wewe tujue gharama ya Ukristo. Kuna watu wanaambiwa vimaneno vidogo vidogo, na vimaneno vidogo vidogo tu mtu anaacha kwenda kanisani. Vimaneno vidogo vidogo tu mtu anaacha kusali. Vimaneno vidogo vidogo tu mtu anatengeneza wigo. Sema Ukristo ni gharama. Na gharama ya Ukristo ni kujikana nafsi. Na unapojikana nafsi ni kudhamiria na kuamua kwamba ikiwa Bwana ataniokoa sawa, lakini ikiwa Bwana ataniacha niangamize sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wale wakina Meshaki walimwambia mfalme, sisi tunachojua ni kumwabudu tu Mungu tu. Kama utatutupa kwenye moto tutupe, ila tuna imani Mungu atatuokoa.
Lakini kwa sababu tumejikana nafsi, tuna imani hata asipotuokoa.
Kwa sababu tuna imani kwamba tumejikana nafsi, hata yeye asipotuokoa atabaki kuwa Mungu kwetu. Hilo ndilo tumaini la pekee tunalopaswa kuwa nalo siku ya leo, kwamba kwa gharama na maumivu na adha na mateso nitakayopitia, nina imani Mungu ataniokoa. Lakini kama asiponiokoa, kwangu mimi hata kama nitalala, bado nitalala nikiheshimu kwamba huyu kwangu mimi ndiye Mungu. Katika mchana wa leo natamani uweze kuyasikia kwa uzito maneno haya ambayo Mungu anatamani uweze kuyasikia, kwa sababu anasema yeye yupo kwa ajili yetu na anaruhusu haya yatupate, na ikiwa kama nimemchagua yeye, haya hayana budi kunipata. Lakini yanaponipata, ninapaswa niamini kwamba Mungu ataniokoa, na hata asiponiokoa bado atabaki kuwa Mungu kwangu. Kuna watu wanafikiri ukiamua kuwa Mkristo utaumwa. Tena ukiwa Mkristo siku ukiumwa unaumwa kweli kweli. Maana vita yako shetani ameiandaa muda mrefu. Siku akipata upenyo anabutua shuti kubwa kweli kweli mpaka golini. Goli mpaka goli. Kwa nini? Kwa sababu anakuvizia kwa muda mrefu, anakutafuta kwa muda mrefu, anatafuta mwanya kwa muda mrefu. Siku mwanya ukijitokeza Akipiga, anapiga tukio. Na shetani sio kama mtu ambaye wa kawaida kawaida. Anapenda kusikika, anapenda matukio. Ndio maana siku akigusa sehemu anagusa kweli kweli, ili kila anayesikia mpaka masikio yawashi. Kwa hiyo unapoamua kuwa Mkristo, lazima utambue kwamba kuna nyakati ambazo nitapitia, ambazo hizi sina budi kuzipitia. Lililo mbele yangu ni kumwambia Bwana, ikiwa wakati wa kukutumikia haujafika, leo nisilale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wakati wa kukutumikia bado ninao, leo nisilale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana kama anatambua kwamba bado una kusudi, hawezi kulala. Hawa waliolala sio kwamba Mungu, hawa watu 17 ni mifano michache. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni. Alikuwa anaona. Lakini alijua kazi zao zimekwisha. Kazi zao zikiisha hapa duniani, Mungu anaruhusu walale. Na kuna wale ambao hawana uvumilivu, ndio maana Mungu nao pia anaruhusu walale mapema. Kigusa tu kidogo kamekasirika, aka kakichelewa kanaweza kaamkia upande wa pili. Kwa sababu hiyo, tunapocheza na Ukristo lazima tuelewe kwamba Mungu yupo tayari nyakati zote. Lakini pia Mungu anataka watoto wake waweze kutambua kuna nyakati. Zipo nyakati za furaha na zipo nyakati za huzuni ambazo kama Wakristo lazima tuzipitie. Na anasema kwamba kwa sababu hiyo gharama ya Ukristo ni zaidi ya fedha. Gharama ya Ukristo ni zaidi ya cheo. Gharama ya Ukristo ni zaidi ya kila kitu. Gharama ya Ukristo ni kubwa zaidi, huwezi kuelezea mfano. Ndio maana Abraham aliponyanyuka, alipoambiwa, alipopewa agizo, alimchukua kijana wake akaondoka naye. Hakumwambia mke wake, alijua gharama ya Ukristo. Akaenda kukamilisha mission ambayo amepewa, na alidhamiria kuikamilisha. Na ndipo Mungu anasema hakika nimetambua. Bwana Yesu asifiwe. Alielewa gharama ya Ukristo. Alielewa gharama ya Ukristo. Kwa sababu hiyo tunapaswa kumwandama Bwana kwa alilo nena, njia zetu aweze kuzing'azia, na kama tutamridhisha atatudumisha. Uamini na utii. Huo ndio wimbo ambao tutaenda kuimba mchana wa leo. Lazima tukubali kumwandama Bwana kwa lile alilolinena, ili njia zetu aweze kutuandalia. Nitafutie ni wimbo namba ngapi, kiongozi wa nyimbo? 128. Tutaenda kuimba wimbo namba 128. Na baada ya kuimba wimbo namba 128 beti la kwanza na la pili, tutaenda kufanya wito wa kwanza. Wito wa kwanza utahusu wale watu ambao wanatamani Bwana wasaidie kuweka gharama ya Ukristo. Lakini nitakuwa na wito wa pili. Wito wa pili utahusu wale wote ambao wanatamani kubatizwa, waliodhamiria kwamba wanatamani kubatizwa, walioamua wanatamani kubatizwa. Mungu anasema anao wake, nao wake wanamjua na yeye anawajua. Hakuna baba asiyejua watoto wake. Watoto wangu wananijua na mimi ninawajua. Yeye baba anasema walio wake anawajua na sisi tulio wake tunamjua. Na kama unatamani Bwana akutendee, leo tutakuwa na ubatizo.
Tutaimba beti la kwanza na la pili, nitatoa wito, tutamalizia, nitatoa wito wa pili. Kiongozi tuongoze.
Namwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huing'azia, na nikimridhisha atanidumisha, taamini nitii pia kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Mbozi kule walikuwa wanakuja na sindano ambayo wakikuchoma unavimba, unatutumka, alafu wanaichomoa ngozi kilaini. Wangapi wanakumbuka hizo habari? Sasa wa 2000 msinyooshe jamani, mtashuhudia uongo.
Wasiwasi, sononeko basi, kuamini nitii pia, kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Mchana wa leo, kama unasema Bwana unatamani akusaidie, wito wangu siku ya leo, kama unatamani Bwana akusaidie, umeona na kutambua, je, kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu katika maisha yako? Ikiwa unasema kwamba Bwana nisaidie, nimesikia visa vya watu 17 jinsi ambavyo walifanya maamuzi ya kukutetea hata sasa tunavyozungumza habari hizi, wanasubiri ufufuo wa kwanza, ufufuo wa matumaini. Kama upo miongoni mwao, nikuombe uweze kusimama pamoja nami, uweze kusogea hapa mbele. Simama, sogea hapa mbele kama unasema Bwana nisaidie niweze kupita zile njia. Najua ni njia ngumu, lakini Bwana nisaidie. Hizo habari ni ngumu kweli kweli, ila Bwana nisaidie. Taarifa hizo ni ngumu jamani, zinaniumiza sana, lakini Bwana nisaidie. Sogea hapa mbele. Kama unasema taarifa hizi, habari hizi zimenigusa moyo wangu, natamani nifanye dhati kwenye moyo wangu, niamue kukubali kumchukua, kumtumikia Kristo bila kuangalia gharama.
Ila yote Yesu kutoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini nitii pia, kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Sasa wakati vyombo vinapunguzwa sauti, nina wito kwa ajili yako. Wale ambao wanasema Bwana nisaidie na mimi leo niweze kubatizwa. Nimesikia maneno haya siku zote, na sasa nimedhamiria kwamba leo natamani na mimi kubatizwa.
Kama upo miongoni mwa watu ambao wamejiandaa na wanasema leo natamani kubatizwa, uweze kusogea hapo mbele. Wazee wa kanisa, naomba mwapokee watu watakao kuja hapo mbele. Najua leo kuna mnada, kuna baadhi wameenda kwenye mnada, lakini sisi tuliopo hapa na tunaosema kwamba Bwana tusaidie leo tukabatizwe, niombe muweze kupiga hatua kuja hapa mbele. Maana hili jambo sio hadithi za kusimuliwa, na swala la wokovu ni gumu. Ndio maana kuna nyakati huwa tunafanya maamuzi magumu sana kwa ajili yenu kwa sababu ya swala la wokovu. Hivyo miongoni mwenu kama kuna mtu mmoja bado amebaki kule, naomba aweze kusogea hapa mbele. Swala la ubatizo, kama kuna mmoja wetu yuko pale, tutakapoenda kuimba hilo beti la mwisho tena, kama kuna mtu anasema Bwana nisaidie, natamani niweze kubatizwa, huyo asiweze kubaki nyuma. Najua kuna wale ambao wameenda kwenye mnada leo, lakini basi inawezekana fursa yao itapatikana wakati mwingine. Ila kwa mimi niliyokuwa hapa, nasema Bwana nisaidie leo niweze kubatizwa. Kiongozi, tunaenda kuimba beti la mwisho ambapo tunatafakari kama nipo miongoni mwao, bado ninawaza, nina wasiwasi. Tunapoenda kuimba huu wimbo, ni kuombe uweze kupita mbele. Baada ya wimbo huo nitakupatia mic Pastor Kibasisi, endelee kunena na watu hawa kabla hatujaenda kufanya ombi na kuhitimisha wito asubuhi ya leo.
Nitafurahia na kutumaini majumbani na njia, agizo na tena nikituma wenda kuamini pia kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Kuamini njia pekee ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Basi mimi nitakwenda kuomba. Najua Roho Mtakatifu hata kuacha upumzike. Mimi naelewa hilo. Hautapata raha, hautapata amani mpaka ujisalimishe kwa Yesu. Kwa hiyo sisi tunaenda kuomba. Tumemaliza, lakini utatutafuta. Tuko muda wote. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu liko muda, Yesu anangojea. Ukiona hii nafasi isipite, ujiwakilishe kwa mtu yeyote unayemjua, kwa viongozi, kwa washiriki, kwa wachungaji. Sema kwa kweli Roho Mtakatifu ananisuta, nimeshagundua nilipotea njia, nataka kujisalimisha kwa Yesu, nifanyeje? Fanya kama yule askari alivyosema, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Bwana asifiwe sana. Basi tunaenda kuomba. Haleluya! Mtakatifu, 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 Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliyeko, wewe uliyekuwapo, wewe unayekuja. Siku ya leo tumesikia sauti yako, umetufundisha juu ya gharama ya wanafunzi, juu ya gharama ya kuwa Mkristo. Wengine wetu ni waoga Baba, wanatetemeka. Tunaogopa vifo vya ajabu vya kikatili, tunaogopa kuchekwa na jamii. Mungu wangu, utupatie imani imara, utupatie ujasiri, utupatie moyo imara, tujikite, tujenge nyumba yetu, nyumba yangu mimi na familia yangu, ndugu zangu, jamaa na marafiki, tukajenge juu ya mwamba imara, ule mwamba uliopigwa sisi tupone, ukatoa chemchemi ya maji ya uzima.
Mwokozi uliyepigwa msalabani, sisi tunakutumaini. Hivyo Baba, tunakusihi kipindi hiki, tuma Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili, wengine wakaote vitandani mwao na kuamuka na kushituka na kusema, Yesu, tunataka njia ya wokovu. Maana ulisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Watoto wako wanaisikia sauti yako, hata sasa wanasikia wakiwa kwa mbali. Roho Mtakatifu zungumza nao. Wengine Baba wameshajisalimisha, wako hapa mbele. Mungu wangu atie moyo, hata wakichekwa, hata wakivurugwa, hata wakisumbuliwa na wanadamu wenzao na mashetani na mapepo na mazimwi, hayafurahi kwa sababu ya maamuzi aliyochukua. Mungu wangu waimarishe, waishindane katika vita hivi vya imani na uwapatie ushindi. Tupambane katika vita hivi vya imani na tukashinde, hatimaye utakaporudi Baba tukulaki mawinguni. Wengine watakufa kabla ya wakati, pengine kwa ugonjwa, pengine kwa adha, pengine kwa dhiki, kwa shida za dunia hii. Siku utakaporudi Baba, utukumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Kuna wengine watasimama hai Yesu utakaporudi mara ya pili. Waimarishe hao nao pia watakapopitia kipindi kigumu, kipindi cha dhiki kuu. Roho Mtakatifu utujaze kwa nguvu, tusimame imara. Utakaporudi mwana wa Adamu, ukute imani duniani. Mungu wangu, ninaomba kwa wengine wako mbali, wanatamani kujitoa lakini hawajapata fursa hiyo. Roho Mtakatifu endelee kuwaongea nao na kuwaongelesha usiku na mchana hadi wafanye maamuzi ya kujisalimisha kwako Baba. Tazama kipindi cha leo, mahubiri yamehitimishwa, lakini mhubiri mkuu asiyeonekana, Roho Mtakatifu, endelea kuwasihi watu wako, na katika muda mwafaka wajisalimishe kwako Baba. Sasa tunanyamaza kimya. Tunaomba Mungu wangu, programu zingine zilizosalia ukazisimamie, taratibu za makanisa yako ukayasimamie, ili hatimaye kondoo wote wa nyumba ya Israeli wa kiroho wakaokolewe Baba. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina.